Sad story there. Now, fear and anxiety continue to grip residents of Mburiria village in Kiambu County after another family lost 3 goats in a suspected hyena attack barely 3 days after a similar incident left 6 goats dead at Rockline Estate in the same area. The latest attack happened early Sunday morning, less than a kilometer from the previous scene. The goats belong to Anastasia Wahu, who says she woke up around 5 a.m. only to find all her 3 goats lying lifeless inside their shed. Wahu estimates the loss at approximately 80,000 Kenya shillings, describing the incident as a major setback after she turned to goat farming when her business collapsed due to the tough economic situation. She has since reported the matter to the area chief.
Ya leo zimekuliwa na mnyama mwenye hatujui, but amezurura hii area yetu sana. Kuna time alikuwa na hapa Rockline na akakula juzi na akakula buzi, then leo akaamkia sasa, tukaamkia huku kwetu tukapata ametukulia buzi tatu. Kuna kitu inaendelea nje kutoka ndio tulipata isha kula iza kunywa damu ya hizo buzi, then sasa mbwa zikafuata zikakula chenye imeacha, but hazijakuliwa zote, bado zimebaki hapa. Tuko na hofu juu juzi Wednesday ilikuwa Rockline na ikakula buzi, then leo ikaraukia kwetu, na hiyo Wednesday KWS waliitwa, I think hawakukuja kuitafuta. Leo ikaraukia huku kwetu. Sasa tuko na hofu sana.
Na hofu sana kwa sababu naona kama siku ingine hiyo kitu itakuja inikulie nguruwe. Sasa imekula mbuzi ya mtoto yangu, sijui kama ni jioni ama ni siku gani itakuja iniharibie hiyo nguruwe zangu.
And now Weekend at 1 will take a short break. When we return, we'll bring you more details.